Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo ni safari yetu, tunakwenda Singida kupitia Dodoma. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na Singida tumeshakamilisha. Najua kabisa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tunacheza na timu ambayo inacheza nyumbani. Unajua ligi ya safari ni ngumu, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza mechi hiyo ngumu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kushindana kwenye mechi ngumu Singida.
Wachezaji hali zao zikoje, lakini pia morali zao kuelekea mchezo huu?
Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri, ukimwacha Mwenda na Joakim yeye ndo, lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi.
Baada ya michezo kadhaa katika dimba la Mkapa mnakwenda mkoani katika uwanja wa Liti nafikiri pale Singida, na uwanja huo msimu uliopita Singida haikuwepo ligi kuu, kwa hivyo haukutumika msimu.
Ndio.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika mchezo uwanja huo?
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Hilo niliweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti, kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalie salama, kesho kutwa tunacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha kuwa wamewazidi mchezo. Mnataraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa mnalingana point hivyo na mnakwenda kuwania alama tatu kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano, ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Kocha, una nini?
Hali ya Kapombe amerejea akakutana na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa, lakini performance nzuri, anaendeleaje?
Kama nilivyosema awali, wachezaji wote wako vizuri ukiwaacha ambao nimewataja. Madhali sijamtaja basi ujue Kapombe yuko vizuri.
Kocha, una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba kutokana na mchezo ambao unakutana nao ambao ni mgumu kidogo?
Ni kwamba vijana wao wako tayari kwenda kushindana na tunaondoka leo kwenda kupambana Singida. Kwa hiyo wao kwa sala zao na maombi yao waombee vijana hawa tufike salama na mwisho yote tuende kwenye kupambana. Lakini tunakwenda kupambana kisha kwamba tunatafuta matokeo yaliyokuwa mazuri.
Boli itembee.
Boli itembee.
Boli itembee.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.